Karibu sana mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki kwenye Jagina, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kutazama vijana wachapakazi wapambanaji kwenye nyanja moja ama nyingine. Mimi ni balozi wa vijana wachapakazi hapa nchini Tanzania, naitwa Twalib Nasoro, niite Jagi Boy. Twende wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na mtazamaji wa ITV Super Brand, niko eneo la Mbezi Msakuzi, ambapo hapa nakutana kijana wa Kitanzania mchapakazi anafahamika kama Gabriel Mchome almaarufu kama Gabby Batik. Kijana ambaye ameangalia fursa kwenye masuala ya batiki. Tutakwenda kujifunza mengi sana na sisi tutaweza kujifunza kuangalia kama kuna lolote linaweza likatutoa kwenye maisha ya siku zote hapa nchini kwenye swala zima la upambanaji kwa sisi vijana. Mzee wangu, mambo ni aje?
Bomba ni aje?
Upo good?
Fresh.
Hongera na majukumu, hongera na mapambano.
Ah, tunashukuru bana.
Nafurahi kuongea na vijana ambao wamejipata. Unajua kijana akijipata anasema yes, siku hizi kuna msemo kwamba nimejipata.
Mm.
Nimejitafuta, nimejipata, au sio bana? Nazungumza na Gabriel Mchome.
Yes.
Gabby Batik ndio jina maarufu.
Mm.
Historia ya Gabi natamani kuifahamu, wapi amezaliwa, makuzi yalikuweje, elimu ilikuwa vipi?
Ah, mimi nimezaliwa Kilimanjaro. Elimu yangu nimeishia darasa la saba.
Yeah.
And nimekuja Dar es Salaam hapa ni miaka mingi kidogo, ni mwaka kama 2001 hivi ndio nimeingia hapa.
Yeah.
Na nilipokuja hapa nilifikia kwa shangazi yangu mmoja ambaye alikuwa anaishi Magomeni pale.
Yeah.
Kwa hiyo nikiwepo pale nilifanikiwa kukaa muda kidogo, lakini nikapata kazi ya kuuza duka, maduka haya kina Mangi haya hapa hapa Dar, maeneo ya Magomeni pale.
Yeah. Hapa hapa Dar manake. Natamani kufahamu safari yako kutoka Kilimanjaro kwanza kuja Dar. Nini ulikuwa na focus mpaka ukaamua kuja Dar? Ilikuwa unatamani kuja kufanya kitu au ndio ilitokea tu ushamaliza shule natakiwa niende sehemu yoyote nikakaa, ilikuwaje?
Pale ilikuwa ni shangazi yangu alikuwa anaishi Dar es Salaam na nilikuwa sijui kufika Dar es Salaam. Kwa hiyo kipindi fulani hivi kabla sijamaliza darasa la saba lile, alikuja nikamwambia kwamba shangazi, nataka twende wote Dar es Salaam. Akaniambia basi poa, ukimaliza darasa la saba utafanyaje?
Yeah.
Utakuja Dar es Salaam. Na kweli nilipomaliza nikasema ngoja nikapafahamu kwanza Dar es Salaam kwenyewe na kwa shangazi pia nimsalimie.
Yeah.
Basi nilipofika maisha ndio yakaanzia hapo.
Na wakati unaanza maisha unakumbuka wakati unaanza sasa, maana ulikuwa unajitafuta kipindi hicho. Ulikuwa unafanya shughuli gani unasema?
Mwanzo pale nilikuja, lakini kulikuwa kuna mambo mawili. Niende shule sekondari, lakini ikawa haikufanikiwa. Kwa hiyo nikaona hapa cha kufanya ni nitafute ufundi.
Ndio.
Ufundi, kwa hiyo nikawa nimeenda mahali kutafuta kazi ya seremala hii.
Yeah.
Lakini kabla sijafanikiwa kwenda nikampata kuna brongo alikuwa na duka. Akaniambia dogo vipi? Nikamwambia fresh. Akaniambia basi kuna duka hapo. Basi kwa hiyo kule nikaacha, nikaanza kuuza duka pale Magomeni kabisa, maeneo Magomeni, maeneo salama usalama hapo.
Ilikuwa maeneo gani hapo? Magomeni. Ni duka la aina gani ulikuwa unauza?
Duka la vyakula ili kama kina Mangi haya.
Wakati unaanza hiyo kazi ya kuuza duka, ulikuwa unaichukuliaje na pengine kuna nini ulikuwa unakifocus kwamba ndo maisha nimeanza au nauza duka ili nijipate kwenye kitu fulani nakitafuta?
Kwenye duka pale nilikuwa mdogo, sasa nilikuwa mdogo sana.
Yeah.
Nilikuwa mdogo sana lakini akili pia nilikuwa nayo ya kutosha. Kwa hiyo yule bro ambaye alikuwa ameniachia duka pale, kwa umri wangu akaona kwamba huyu dogo bwana huyu ni babu mdogo huyu anatakiwa kwenda shule. Kwa hiyo akaniambia bwana wewe inabidi uende sekondari. Sawa. Basi nikamwambia fresh. Nikamwambia basi nenda katafute shule uchukue form na nini alafu utakuja unipe hiyo form. Nikaenda nikachukua form pale. Lakini ile form kabla sijampelekea sasa, mwaka mmoja ulikuwa ushapita tokea nimekuja, alafu nishaingia kwenye maisha ya mtaani unajua nishajua pesa.
Ushamaliza. Ushajua hela.
Kwa hiyo nikakaa nikatafakari pale, nikaona hapa shule hapa tutoboi. Kwa hiyo nikakausha. Sikumpa ile form. Akajua tu yeye mwenyewe kwamba huyu jamaa shule hataki. Lakini hakuishia hapo, akaniambia basi tafuta hivi vikozi vidogo vidogo hivi. Uende ukafanyaje? Ukatafuteni kitu, ujue kitu, yani unajua usikae tu, uwe na kitu. Basi nikamwambia bana labda udereva miaka hiyo. Basi akaniambia basi fresh, wewe ukifika muda fulani utakuwa unafunga duka hapo, utaenda hapo kujifunza fresh. Kwa hiyo akanipa pesa, nikaenda nikajifunza, nikamaliza, nikawa naendelea na hiyo kazi. Basi miaka ikapita kama miaka kadhaa, kama miaka 4 nilifanya kwenye ile duka pale.
Yeah.
Basi sasa siku moja, si unajua ile kumake make ile. Kwa hiyo nikajiona hapa sasa naweza kujitegemea hapa.
Yeah.
Basi Nikawa nimeacha pale pale dukani pale.
Okay.
Kwa hiyo nikaingia maisha mengine kabisa ya mtaani hapo, nikaanza kufanya biashara zingine.
Ilikuwa biashara gani unakumbuka?
Saluni.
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 Saluni ulikuwa unanyoa, unafanya?
Niliweka ya kwangu.
Ulifungua mwenyewe saluni? Sawa. Kabla ya kufungua saluni, unasema ulikaa kwa miaka 4 kwenye duka ukajimeki ukaona ufungue saluni. Wakati unauza lile duka, ulikuwa na mawazo kwamba nikitoka lazima nikafungue saluni, au ulikuwa una make tu kwamba nikipata chochote nitakachofanya kitakachotokea?
Sasa ile wazo halikuwepo, lakini nilikuwa najua kwamba natakiwa nifikie mahali nijitegemee.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo katika ile namna ya kutafakari kwamba nifanye nini kwa hela ambayo nilikuwa nayo kwa kipindi hicho, nikaona kwamba kwenye saluni hela inafanyaje?
Yep. Mm.
Inatosha.
Aha, kwenye saluni ikaweje hapo?
Basi bwana, kwa hiyo nikajitosa pale, nikawa nimenunua vifaa na frame na nini na kila kitu ikaenda. Lakini nayo hatukufanikiwa, ilifanya kazi kama mwaka mmoja tu.
Kwa nini tulishindwa?
Basi ni biashara ambayo si ni ngeni, yani huijui, yani unajua changamoto wanasemaga wenyewe.
Ah. Yeah. Kwa maana yake uliingia kwenye biashara ambayo wewe mwenyewe hujui biashara ikoje.
Kwa sijui.
Wewe umesikia tu ndio saluni zinalipa.
Hii saluni inalipa nini fresh. Ile biashara.
Kwa hata kushika mashine ulikuwa hujui kunyoa.
Kwa muda ule nikiwa nafungua nilikuwa sijui.
Aha.
Lakini baada ya muda nikiwepo pale nilijaribu nishikashika nini, lakini bado nikaona kwamba hii sio kitu ambacho nakiweza sana, unajua Kwa hiyo kodi ilivyoisha ilikuwa ya mwaka mmoja.
Mm. Mm. Yep. Ah.
Basi tukashindwa kulipia. Nikashindwa kulipia pale. Basi nikaingia tena mtaani pale. Nikakaa kama mtaani hivi. Basi nikiwa mtaani siku moja, akatokea mtu akawa ananitafuta. Sawa? Akawa ananitafuta.
Aha.
Muda huo nishatoka dukani kule.
Mm.
Jamaa mmoja, kumbe nikiwa dukani pale kuna faza mmoja alikuwa anakujaga pale. Ilikuwa ni duka ya kina Mange mpaka na bia zinakuwepo, si unajua? Kwa hiyo alikuwa anakuja kuja kupiga vyombo pale.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikarudi katika matembezi tu, nikafika mahali ambako ile duka lilikuwepo sasa.
Mm.
Nishatoka pale, lakini si sehemu ambayo nilikuwa nimeizoea.
Unaenda kuwasalimia watu.
Na sina ugomvi, kwa hiyo nilikuwa napita.
Mm.
Kwa hiyo sasa kumbe yule jamaa alikuja akaulizia yule jamaa ambaye miaka ile alikuwa hapa yuko wapi?
Mm.
Akaambiwa jamaa hayupo, lakini huwa anakuja kujaga hapa. Basi kupita pale jamaa nikaambiwa bwana jamaa amekuja hapa ameacha namba kwamba umpigie. Sio kama unaelewa hapo Basi kwa hiyo kumpigia yule jamaa akaniambia uko wapi?
Ndio? Yeah.
Nikamwambia niko Magomeni, akaniambia njoo maeneo ya Mikocheni hapa.
Mm.
Basi kufika kweli jamaa akaniambia unafanya shughuli gani sasa hivi? Nikamwambia bwana nipo tu.
Mm.
Basi akaniambia basi kuna kazi.
Mhm.
Basi siku hiyo hiyo nilikuwa nimeanza kufanya kazi pale.
Ilikuwa ni kazi gani?
Ilikuwa kazi ya kuna nani supermarket moja iko maeneo ya Mikocheni pale.
Okay. Mm. Na pale ulikuwa unafanya kazi kama
Nilikuwa staff tu kwenye shelf hizi.
Ah, okay.
Yes.
Yeah.
Nilikuwa nahudumia shelf. Basi nimefanya pale kama mwaka hivi.
Mm.
Basi na pale nilifanya pale, basi nimeachishwa pia pale. Basi
Uliachishwa ama kuachishwa kwa maana kulikuwa na mazuri yametokea au kuna jambo gani likatokea mpaka ukaachishwa kazi?
kuna mambo tu yalitokea pale.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeachishwa.
Okay.
Lakini huyu jamaa mwenyewe alikuwa ndio manager mwajiri pale. Kwa hiyo siku ya kufukuzwa, kwa hiyo aliniita tu pale akaniambia bwana dogo, hao jamaa wanasema kuna mambo mbili tatu yametokea hapa, kwa hiyo wewe kwa vyote inabidi ufanyeje?
Mm. Mm. Utupishi.
Utupishe. Basi nikamwambia, lakini akaniambia hapa bwana sio mwisho wa maisha na nini?
Mm.
Kwa hiyo pambana yeye
Pambana. Wakati unapewa taarifa ya kuachishwa kazi, uliipokeaje? Hususan unavyokuwa kijana, unajua hapa ndo kwenye mkate wangu, tonge langu liko hapa, afu kesho bosi anakuambia hapa ndio imeisha hiyo mwanangu. Inakuwaje hapa?
Unajua bwana, kwa mtu ambaye ni mtafutaji hawezi kuumia.
Ndio.
Yaani sikufika nyumbani nikalala eti nawaza eti kwamba nimeachishwa.
Mm.
Hiyo sikuwahi kuwaza. Kwa hiyo nikarudi tena mtaani pale. Sawa. Tena nikakaa kidogo kwa muda mchache sana. Unajua kitu ambacho watu hawajui bwana, ukiwa unafanya kazi mahali, yani inatakiwa ufanye kazi kwa kiwango ambacho unajua kwamba hata iweje, yani hakuna mtu ambaye anaweza akaja akaonekana ni bora kuliko, hata kama umefukuzwa, lakini kama unaamini kwamba ulikuwa unafanya kwa uaminifu, uaminifu wako utaonekana hata kama haupo.
Mhm. Mm. Ndio. Sure.
Sio kama umeelewa vizuri.
Wanasema kuacha legacy.
Yes.
Kwamba fulani alikuaga hapa, mbona fulani alikuaga? Yeah.
Ushanielewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo bwana pale nikawa nimerudi mtaani. Kumbuka hapo miaka inaenda hapo.
Ndio.
Akatokea sasa yule bro yule wa kwanza kabisa kuuza duka yule.
Ah.
Sio kama unaelewa eh?
Ndio.
Alikuwa na hilo duka la vyakula, lakini pia alikuwa na biashara nyingine ya kuuza hizi chemicals hizi, kuuza madawa ya kutengenezea vifaa vya batiki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni biashara yake ya muda mrefu alikuwa anaifanya.
Ndio.
Basi kwa hiyo kwenye ile biashara sasa akawa sijui aliona nini, lakini mwisho wa siku akanitafuta tena baada ya miaka imepita, akanitafuta.
Mm.
Nikamwambia dogo, sasa hivi vipi? Nikamwambia fresh. Vipi, upo tayari tufanye tena kazi? Nikamwambia fresh. Sio, unaelewa eh?
Eh.
Kwa hiyo akanirudisha tena.
Laundi hii sio kwenye duka la kawaida
Sio duka la kawaida, duka la vifaa vya nini? Vya vifaa vya batiki.
vya batiki. Aha.
Kwa hiyo nilifanya kazi pale tena.
Ah.
Miaka ya kutosha tu sasa hapo.
Ah.
Kwa hiyo niliuza hapo kwa kipindi kirefu mpaka baadaye sasa na ile biashara akawa kama vile anaiacha.
Mm. Ndio.
Sio kama umeelewa eh? Yaani umeajiriwa lakini bosi wako pia na hiyo kazi ni kama vile anataka kufanyaje?
Mm. Kuiacha.
Kuiacha. Kweli akaenda mpaka ikafika mahali sasa hanunui tena vitu. Kwa hiyo nimebakia kwamba nifanye nini sasa?
Mm. Na yeye ndo kakuvuta pale.
Na yeye kanivuta pale.
Mm.
Kwa hiyo katika ile kukaa sasa kuwaza sasa kwamba sasa nitafanya nini? Maana kweli mzigo hamna.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi sasa pale ndio nikakaa nikawaza, nikasema hapa hivi vifaa ambavyo nilikuwa nauza watu wanaenda kutengenezea nini?
Batiki.
Batiki, si ndio?
Ah.
Ehe. Basi nikasema sasa naanza.
Mm.
Basi nimeanza kwa shida unajua kwa shida.
Sawa sawa. Wakati unatoka sasa pale kwamba brother akakurudisha kwenye duka lake la kuuza vifaa vya kutengenezea hizi chemicals za kutengenezea batiki, sio? Ukawa umekaa na baadaye brother anaona anaachana na hii biashara. Wewe ukaanza na ile biashara mwenyewe ukaibeba kile ambacho alikiacha brother. Natamani kujua wakati unafanya kazi na brother, kuna kitu chochote ulikuwa unajifunza kuhusiana na haya masuala ya utengenezaji batiki mpaka umeamua kuibeba, au baada ya brother kuamua kuacha sasa, bwana mimi nimeacha, ndio ukaona okay, hii mimi naichukua kama mchongo?
Nilivyokuwa nauza yale madawa sikufikiria kwamba nitatengeneza batiki kabisa, yani sikuwahi kuwaza, lakini nilikuwa nafikiria kwamba labda nitameki na nitafanya issue nyingine.
Mm. Mm. Ndio? Mm.
Ushanielewa eh?
Lakini ukujua kama ni batiki.
Ilikuwa kwamba ni batiki, hapana.
Ah.
Kwa hiyo maisha yalivyoenda pale hamna sasa hamna vitu vya kuuza.
Mm.
Kwa hiyo sasa ndio akili ikawa inafanya kazi kwamba duka limeisha na mimi natakiwa bado ni kuendelea kufanyaje? Kuishi au kufanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo katika kujitafuta kuwaza ndio nikasema lakini hii batiki hii nimekaa kwenye hii kitu muda mrefu. Kwa hiyo naweza nikafanya.
Mtazamaji wa ITV Super Brand, bado niko eneo la Mbezi Msakuzi, niko kwa jamaa yangu anafahamika kama Gabby Batik, jamaa ambaye ameangalia sana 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 fursa kwenye masuala ya utengenezaji batiki. Stori yake umesikia alikotoka mpaka hapa alipofikia. Alikuwa anauza chemical ama madawa ya kutengenezea batiki. Hakuwahi kufikiria kama batiki itakuja kuwa mchongo kwenye maisha yake. Bro alipoacha huo mchongo, yeye ndo akaanza kuona kumbe huu unaweza kuwa mchongo. Ni kama amerithi mchongo wa bro, au sio bana? Mzee wangu, baada ya kugundua sasa kwamba huu ndo mchongo sasa, hii ndo fursa natakiwa kupata pesa. Hatua ya kwanza ulianza vipi na nini ulianza kukisimamia kuhakikisha yes, batiki na ntoa nakuja kutajirikia hapa?
Yaani unajua ukiwa unauza kitu wewe unajua kabisa kwamba kinatakiwa kitumike hivi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mara nyingi unawauzia mtu anaweza kaja akakuletea malalamiko kwamba kitu ulichoniuzia kiko hivi, lakini ukweli ni kwamba ni kwa sababu tu hawajui. Sio kama unaelewa vizuri.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo baadaye nikasema kama mimi haya madawa najua vizuri, yaani nini kinachosababisha mimi nisifanye?
Ndio.
Ushanielewa eh?
Mm.
Basi kwa hiyo nikaamua rasmi kabisa, nikaamua sasa naanza kufanya.
Mm.
Basi nikafanya.
Ulianza anzaje na ulikuwa na mtaji pengine au ulikusanyaje? Nilianzaga hivi bana, yani nilianza sina shilingi 5,000 labda pengine nienda kununua kitu fulani ikaweje, na kazi ya kwanza ilianzaje? Yeah.
Unajua bwana, sijui tu nisemeje, lakini yani ilikuwa ni ngumu.
Mm. Eh.
Yani ilikuwa ni ngumu.
Mm.
Kipindi hicho unaona mazingira yalivyo sasa hivi.
Yeah.
Lakini kipindi ninachoanza naweza kukuambia hata ukiangalia hizi nyumba ilikuwa hazipo hizi nyumba hizi.
Hapa hapa Msakuzi.
Yaani hapa unapopaona hapa kulikuwa kuna nyumba.
Eh.
Yaani hizi ilikuwa ni chache, unaangalia moja.
Aha.
Kwa hiyo hata usafiri ulikuwa ni mgumu na mtaji pia ulikuwa ni mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo ukija huku sasa ukifanya unaendaje mjini sasa?
Ili kwenda kusambaza.
Yaani kupeleka kule ambako kuna mahali ambako tunauzia kwa town kule.
Mm.
Kwa hiyo shida usafiri ilikuwa sio mchezo.
Mm.
Maana unajua kwa kule mjini kuna mahali huwa tunauzia kuna soko.
Mm.
Na hilo soko ni la alfajiri sana yani unajua eh?
Mm.
La alfajiri sana. Kwa hiyo kutoka nyumbani inatakiwa iwe saa 10. Sa alfajiri.
Alfajiri. Ah.
Ehe. Kwa hiyo sasa fikiria usafiri sasa
Kutoka Msakuzi
kwenda town.
Huna gari maeneo ya Ilala, Ilala.
Ni sehemu gani hapo hapo town kwenye hilo soko ni sehemu gani? Ilala. Okay.
Ehe. Kutoka sasa hapa hiyo saa 10 sasa, usafiri gani unaotumia? Na kipindi hicho kwanza bodaboda zilikuwa ni chache. Kwa hiyo unajitwisha mzigo sasa.
Na wakati huo unafanya hizo shughuli, by the way ndio ulikuwa unaanza. Na uanzaji wake ulianzaje anzaje na piece ngapi pengine labda, au ulianza tu ilikuwaje tayari una piece nyingi, au ilikuwa umeanza na piece moja, au ilikuwaje kuweje na
Unajua uzuri ni kwamba kwenye batiki issue sio mtaji mkubwa. Yaani hata kama una mtaji mdogo kiasi gani, una uwezo wa kuanza.
Aha.
Hivi sio kama unaelewa eh? Unaweza tu ukawa na pipa, unaweza ukawa na jiko tu la kawaida, ukawa na meza moja.
Nakuelewa vizuri.
Sio kama unaelewa eh?
Ndio.
Ehe, ukienda kule wanakouza vitambaa, vitambaa wanauza kutokana na hela yako. Sio lazima eti kwa sababu ununue eti hivi.
Kubwa hivyo.
Hata kama una laki, una shilingi ngapi, unaweza kununua kutokana na nini? Na pesa yako. Kwa hiyo tulianza kwa udogo sana.
Sasa.
Ushanielewa eh? Lakini siku hadi siku tukawa tunakuwa. Tunakuwa siku hadi siku tunakuwa. Hata hapa watu wengi wanaweza, wateja wengine wanakuja mpaka hapa eh? Lakini mwanzo ilikuwa ni lazima wafuate
Maeneo aliyopo.
waliopo. Muda mwingine unapita labda duka kwenye maduka ambayo watu wanashona, unapitisha, unauza. Lakini angalau sasa hivi mtu anaweza akafanyaje? Akakutafuta. Kwa hiyo kwa kifupi ni kama tumekua kidogo.
Sasa wakati unaanza ni lilikuwa wazo lako peke yako, sio? Sasa hivi mko wengi. Okay? Ilikuwaje kweje mpaka umeweza kufikia hatua hii? Kuna mahitaji yalikuwa yanahitajika unaongeza watu, au ilifikia tu kipindi ukaona sasa nahitaji kuajiri?
Sasa unajua kwa kazi hapa hii haina hata sasa hivi huwezi kusema kwamba naanzisha yani ukatafuta tu watu 10 au una mtaji una nini, hapana, utakosa hata soko.
Yeah.
Kwa hiyo hii unaanza taratibu. Soko ndio linakulazimisha sasa kuongeza watu. Ushanielewa eh? Kwamba sasa hivi tuko wawili lakini tukiongeza watatu sawa.
Wewe ulianza peke yako, baada hapo uliongeza ngapi? Uliongeza mmoja, uliongeza wawili, au na nini kilisababisha ukaongeza?
Kabla sijaanza sasa, kwa sababu huwezi kufanya kazi peke yako.
Ndio.
Kwa hiyo kuna dogo mmoja ndiye nikawa nimemwambia bwana kuna issue iko hivi na hivi. Basi akakubali. Kwa hiyo tulikuwa wawili. Kwa hiyo tukawa tumeenda hivyo taratibu tunakuwa, taratibu tunakuwa, tunakuwa. Basi mpaka sasa hivi kama unavyoona tuko vijana wengi tu tunachapa kazi. Yeah.
Mmefika ngapi sasa?
Sasa hivi ni kwenye 10 na kitu.
Hongereni sana. Sawa. Shughuli mnayoifanya ni ya batiki 100%, si ndio? Mtu akisikia batiki anatakiwa aweke picha gani kichwani?
Kwanza ukisikia batiki ni vazi la tuseme si la Kiafrika au tuseme vazi la Kitanzania, lakini ni vazi pia ambalo lina halipitiki kiwandani.
Yeah.
Ni kazi ya mikono. Ushanielewa eh?
Kama kiwanda ni mikono yako.
Kiwanda ni mikono tu. Kama unavyoona hapa ni mikono inafanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Hiyo ndo batiki.
Hiyo ndio batiki.
Labda let's say mfano wa hii hapa, si ndio? Hii uliichukuaje mpaka ikaja ikafikia kwenye hatua hii, kwamba ulivyoichukua ilikuwa na nini na nini uliongeza hapa, yes, ili mtu ajue.
Okay. Sasa hii kwanza ili useme batiki, mshumaa lazima uwepo.
Mshumaa.
Yaani mshumaa lazima uwepo.
Mshumaa una kazi gani?
Mshumaa sasa ndio wa kusababisha, kwa mfano, hichi kitambaa kinakuja kikiwa cheupe. Si ndio?
Cheupe kabisa, cheupe.
Cheupe au rangi nyingine lakini kikiwa plain.
Plain, kwamba hakina na nini nyingine.
Hakina ua lolote.
Sawa.
Sawa? Kwa hiyo kinachofanyika, mshumaa unayeyushwa kwenye moto. Sawa? Afu unachukua ua au kitu fulani ambacho unafikiri kwamba unataka kuweka ua fulani. Unakuja unakibandika kwenye nini? Kwenye hichi kitambaa.
Kwenye aha.
Sawa?
Ndio.
Ukishabandika kile kwenye mshumaa na kwenye kitambaa, si ndio eh? Kwa hiyo ndio unakichukua sasa unaenda kukidumbukiza kwenye nini? Kwenye rangi. Kwa hiyo kazi ya mshumaa ni kusababisha rangi isifike sehemu ambayo wewe unataka au kufanya maua yaonekane kwenye kitambaa.
Kwa maana nyingine, hii nyeupe naiona ni mishumaa.
Ehe. Hiyo ni mshumaa huo.
Mshumaa.
Ehe.
Hii haikuwa na rangi hii, si ndio?
Hichi kitambaa kilikuwa cheupe na mshumaa wenyewe ni mweupe.
Cheupe. Okay.
Kwa hiyo mshumaa uko hapa sasa.
Aha.
Sawa. Kwa hiyo ile sehemu ambayo ibaki wazi ambayo haina mshumaa ndio rangi inakaa.
Inakaa. Kwa hiyo hii sehemu yenye mshumaa rangi ya bluu haijaingia.
Hapo haiwezi kukaa. Hapo haikai. Kwa hiyo baadaye sasa tukitaka kuondoa huo mshumaa sasa ndio kwenye maji ya moto.
Sasa.
Sio kama umeelewa vizuri hapo.
Ndio.
Ehe, unaweka kwenye maji ya moto lazima uondoke.
Na lazima tuuondoe baadaye. Okay.
Lazima uondoke.
Sawa. Soko la batiki hususan kwa nchi yetu ya Tanzania likoje?
Soko lipo kwa sababu kufikiria tuna zaidi sasa hivi tuna miaka zaidi kama 7 tunafanya kazi hii.
Ndio.
Na haijawahi siku moja tukasema tumelala kwa sababu tumekosa kazi au tumekosa sehemu ya kwenda kuuza. Kwa hiyo soko lipo, lakini pia kuna soko lingine la Uganda pia.
Uganda, yes.
Yes, tunauza huko pia. Kwa hiyo soko lipo.
Tanzania ukionekana unavaa vitenge unaonekana Mswahili sana ujue. Sijui umenielewa? Hata ukivaa shati ya kitenge unaonekana wewe kama mtu mzima mzee hivi. Yaani kama umri unataka kutupa hivi. Wateja wanaokuja sana kuchukua batiki ni watu wa design gani? Yaani wa umri gani au rika gani?
Kwanza batiki anaweza kuvaa mtu yoyote. Lakini asilimia kubwa sana, asilimia kubwa sana ni wanawake.
Wanawake.
Wanawake wanapenda sana.
Vijana wa kiume vipi?
Vijana sio sana, japokuwa tunavaa lakini sio sana. Si unajua kwanza wanaume wao uvaji wao wa nguo, mtu anaweza kavaa t-shirt moja.
Kuna changamoto gani ambazo unazipitia kwenye hii shughuli? Maana naona si shughuli ya kufanya labda kama ipo tu pale unaifanya, inahitaji vitu vingi sana. Kuna hiki kukusanya hiki kukusanya hiki hiki. Je, vitu vyote vinapatikana kiurahisi na vyote vinapatikana hapa hapa? Kuna vingine tunaagiza nje?
Vifaa vyote vinapatikana. Hakuna kitu ambacho hapa utasema kwamba ushindwe kutengeneza batiki kwamba kitu fulani hakipo. Kila kitu.
Kwa hiyo ni mchongo ambao kijana anatazama saizi akisema ingia ajue kabisa anakwenda kwenye sehemu ambayo haina changamoto nyingi.
Changamoto haiwezi kukosekana, lakini sio za kumfanya mtu ashindwe kufanya biashara.
Okay.
Ushanielewa eh?
Ndio.
Ni changamoto tu ambazo unazimudu. Maana ukisema changamoto hakuna, changamoto zipo.
Utengenezaji wa vitu kama hivi, watu wanatamani sana kutengeneza legacy. Yaani kwamba nikiona hiki kitu najua hiki ni cha Gabby Batiki. Nini unafanya? Kwa sababu umeniambia kuna watu wanachukua hapa wanakwenda kutangaza huko. Huoni kama kuna watu wanaweza kuwa wanatumia kazi yako wakijifanya wao ndo za kwao, afu ukawa unufaiki nayo?
Sasa hiyo wanafanya, yaani hiyo siwezi kupinga, watu wanafanya.
Aha.
Na hakuna mtu anayeweza kwenda mahali huko anauza akasema kwamba kuna mtu anaitwa Gabi huko. Mtu akishanipa changu, hata akisema yeye ni cha kwake, lakini mimi nimemuuzia.
Tunafanyaje kuwafanya hao wanaonunua wajue hii ni ya Gabi?
Sasa hapo ndo pagumu hapo. Yaani huwezi kuweka logo. Kwa sababu hata hizo hatimiliki sijawahi kuziona kwenye vitambaa kama hivi. Kwamba umetengeneza batiki utengeneze wewe tu. Sio rahisi. Japokuwa unaijua. Yaani kwa mimi batiki ambayo natengeneza, hata niende ni nchi gani nikimkuta mtu amevaa najua ni ya kwangu.
Unatamani kujiona wapi muda mfupi ujao au pengine miaka kadhaa ijayo mbeleni?
Ni tukue tuwe wakubwa zaidi. Vijana wengi tuwaingize kwenye kazi hii wafanye, basi vipato vipatikane.
Yeah. Kuna tofauti gani kati ya batiki na ile style nilikuwa naisimulia kuchukua jinsi ukaichovya hivi ukatoa?
Ya jinsi.
Labda jinsi au shati umeichukua nyeupe, sio kitambaa. Maana unaona unatengeneza vitambaa tupu. Kuna mwingine anachukua shati anaenda analitumbukiza sehemu, sio analifanya nini, anatoa, anakuambia nao ni batiki.
Sasa ile sio batiki. Yaani batiki ukisema tunatengeneza batiki lazima uwe na hivyo vitu ninavyokuambia kama mshumaa, lazima uwepo.
Okay. Kwa hiyo nyingine tunachovya.
Mshumaa lazima. Hii ingine tunakoroga tu, ni rangi unakoroga, unaweza ukachukua t-shirt kama hii sasa hivi si ya kijivu hii. Ukaweka hapo, ukitoa imekuwa nyeusi au rangi unayoitaka, hiyo imeisha.
Safi.
Sasa hiyo sio batiki.
Ukifua hivi imeondoka na yenyewe.
Hiyo sio batiki.
Hatari sana.
Batiki.
Mimi nikushukuru sana. Nini ambao unaweza kushare na vijana wenzio wa Kitanzania ambao wanakutazama hivi sasa wanataka kujifunza aidha kwenye masuala ya batiki lakini pia kwenye masuala ya upambanaji?
Yaani vijana wasikariri kwanza maisha kwanza. Kuna kazi tu zingine nyingi tu ambazo watu wanafanya hawazioni, lakini ni fursa.
Yeah.
Unaelewa eh? Ni fursa. Kwa hiyo kijana usikae tu, jichanganye.
Chochote kinachowezekana walete.
Chochote, kazi ni kazi.
Mimi nikushukuru sana na imani Mwenyezi Mungu atasimamia katika hili. Tutakuja kufika mbali zaidi na pengine tutakuja kuwa na kiwanda kikubwa.
Hayo ndio kitu tunachoomba.
Kesho tukirudi Msakuzi, narudi Msakuzi ambayo inakuwa Msakuzi nyingine.
Hata sasa hivi jina lipo. Sasa hivi jina lipo.
Sasa tumefika kwa Devi Batiki.
Kwani si umefika tu pale? Wewe si umeulizia?
Masai kule kwa Masai bwana, unajua mpaka kwa Masai. Hongera sana mzee.
Nashukuru.
Poa poa. Mimi nikushukuru sana pia mtazamaji.
Haina no.
Kuna vitu vingi sana nimejifunza kutoka kwa ndugu yangu bwana mzee wa kumwaminia kabisa, mtaalamu wa kutengeneza hizi makitu za batiki bwana Gabi. Au sio bana? Huyu anaitwa Gabby Batiki ama Gabriel Mchome. Kuna vitu vingi sana kaviongea. Kazungumzia swala la elimu. Elimu ni ujuzi na maarifa wa kile unachokifanya. Ibebe hiyo. Elimu ni ujuzi na maarifa wa kile unachokifanya.
Kabisa.
Unataka kujua kuendesha baiskeli, ukijifunza kuendesha baiskeli ukajua tayari umeshasoma hapo. Kwa mimi nikushukuru sana, naitwa Jagi Boy, balozi wa vijana wote wachapakazi hapa nchini Tanzania. Kwa niaba yao nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand. Bye bye.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.